Katika maisha ya mwanadamu ni nyota la pesa. Katika kitabu ya Yoeli sura yake ya 3 mstari wake wa 4 hadi 5, hapo wanaongelea habari za nyota za pesa. Unajua nyota la pesa ni nyota ambapo wewe hautaiona, bali mtu wa pembeni anaiona ama ameitazama.
Asante.
Sikiliza nikwambie habari hii. Kuna watu wengine anaweza kaa na mtu, hebu anatumika kwa duka la mtu, ama ametumika kazi yoyote ya mtu kuhusu pesa, ama ni dereva wa lori, wa taxi, wa gari yoyote ya mtu. Wanaanza huyo boss mwenye gari ameweza kuwa na gari moja peke yake, lakini wakati anakutia kwa kazi anauza gari la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wa tano. Yaani wewe dereva yake, wewe ndio una pesa. Na kuna mtu mwingine anaweza kuona mtu wa kazi katika duka. Kila mara ninaongea nikasema mwenye duka anaweza leta biashara, lakini biashara inaweza kuoza ndani ya duka. Akitia mfanyakazi wa kwanza, huyo mfanyakazi kama aujishe atamfukuza. Lakini akitia mwingine, akikuta huyo anaingia kwa duka, biashara inaendelea kubwa sana, hawezi kuwahi kumfukuza hata siku moja. Ni kwa sababu ya kusema huyo ndio analeta pesa, yani huyo ana nyota ya pesa. Kuna wakati unaweza kuona mke wako, wakati unaoa mke huyo, maisha yakakuwa mazuri. Yaani huyo mke ana nyota la pesa. Sasa katika kimaandiko kimesema hivi: Que me voulez-vous Tyr et Sidon, et vous tous des districts des Philistins? Voulez-vous tirer vengeance de moi? Si vous voulez vous venger, je ferai bien vite retomber votre vengeance sur vos têtes. Basi ya tano, vous avez pris mon argent, mon or, et ce que j'avais de plus précieux, de plus beau, vous l'avez emporté dans vos temples. Biblia inasema huyu ndugu anasema mnanitakia nini? Tyre, Sidon na Wafilistini. Ni kusema Tyre inaweza kuwa familia ngambo ya baba, Sidon familia ngambo ya mama. Kisha Wafilistini ni wachawi yenye kwa familia. Kwa kuwa mtu anafuatiwa na watu watatu. Watu wa kwanza jamaa ya ngambo ya baba, watu wa pili ni jamaa ya ngambo ya mama, watu watatu ni watu ambao hawiko wa jamaa yenu. Kwa Yesu anasema adui ya kwanza ya mwanadamu ni mtu wa nyumba yake mwenyewe. Baada hao wote wanaweza fuata mtu. Rafiki anaweza kufuata, mchawi ya nje anaweza kufuata. Kwa kuwa wakiona pesa ndani yako, kwa kuwa ulimwengu wa giza, wakienda tafuta pesa au mali kwa kina baganga wa nje, anawaambia toa baba yako, toa ndugu yako fulani, toa ndugu yako fulani ukitaka pesa. Ni kwa sababu huyo ndio ana pesa. Biblia inasema vous avez pris mon argent. Ni kusema watu wengi wanaweza gawanya pesa zako. Hapo anauliza vous avez pris mon argent, ni kusema watu walichukua pesa zake na vitu vyake vya damani wakaenda kuzitia ndani ya mahekalu zao. Ni kusema mtu anaweza kuwa na pesa kama 1000, anaenda kwa mfumo anamwambia leteni mimi pesa yake 1000.
Pesa yako ikatoka mfukoni mwako inakujua, yani inakuelewa, inakufahamu. Na wakibeba pesa kwa mtu mwingine, kwa mfumo au kwa nganga, atakwambia hiyo sio pesa lako, kwa sababu pesa lako utakogusa kwa mikono yako tayari inakamata wewe mzima. Ndio maana unaona katika ulimwengu ya giza anaweza kuambia mtu nitafutie hata 100, hata 100 tu. Hilo 100 wewe unaona ni pesa moja kwa macho ya mwanadamu, lakini katika ulimwengu ya kiroho wewe hiyo pesa ni mabilioni ya pesa. Na wakati wakabo pesa yako moja wanaifunga, wanaitia ndani ya gunia, wanaitia ndani ya chupa, yani ni mahekalu zao. So utaona mtu alikuwa anagusa pesa, pesa zimeisha. Yani banafunga pesa zako, wanatia ndani ya mahekalu zao. Ile hekalu zao ni manyumba ya kienyeji, manyumba ya kinganga. Hapo ndio natia pesa zako. So unaweza ona mtu alikuwa na bilioni ya pesa, kwa dakika fulani utaweza ona pesa zimeisha. Ukimueleza, ukamuuliza pesa zako zimeisha namna gani, atakwambia sifahamu, sifahamu, sifahamu. Yaani kuna mtu alimtuma akuye chukua pesa zako, na wakati anapochukua pesa zako wanaifunga kumalitia kumaikalo yao. Njoo watu wewe ukauliza pesa yako iliisha namna gani, yeye atajua kama hatajua, kwa sababu zilienda kumahekalu zao. Sikiliza, ninyi ambaye mna pesa, hange sana na kuambia usiwe na tabia ya kwenda kutafuta wanawake ovyo ovyo nje. Kuna mwanamke mwingine utaenda kutana naye mali anabeba nyota zako inaenda. Wakina nini wa mama, unapofanya biashara ange sana. Kuna wanaume wengine wanatumikia ibilisi shetani kwa kupora manyota zao. Unaweza tembea naye, unalala naye, baada ya hiyo maisha yako imeenda. Inaenda namna gani? Kwa sababu huyo alituma kubeba nyota yako tu. Njoo na tunaona wakina watu wa pesa hawachezake. So nilikuwa na ndugu mmoja mfanya biashara. Huyo dada akaniambia hivi, alikuwa anaishi na kina bosi fulani hivi, lakini hakuna siku moja hata huyo bosi aliyomwambia tutembee ama lazini. Sasa unaona kina dada hiyo jambo linamsumbua. Akasema kwa nini unanipatia kila kitu? Akamwambia dada, mimi siwezi kwa sababu nilikuwa na pesa, pesa zangu za kwanza ilienda wakati nilipoanguka na mtu fulani na dada fulani akachukua vitu yangu nikarudi zero. Ni kusema kwamba ulimwengu wa giza inaiba nyota na pesa kwa njia ya zina na kwa njia ya mazawadi. Na ndio maana jioni ya leo wewe umenisikia kwa hiyo video, tafadhali chunguza maisha yako. Pesa zako ziliharibika namna gani? Kazi yako iliharibika namna gani? Utatambua ya kwamba ulitembea na mtu fulani, ulitembea na mtu fulani, ama mtu fulani alikupatia we pesa na pesa zako zimepotea. Sisemi kama usipokee zawadi, lakini kuna zawadi zingine zinaiba nyota za mtu. Naomba Mwenyezi Mungu akufungue macho ya rohoni, utambue jambo ninalosema. Hapa Nairobi nakwambia kwamba fungua macho uone. Mwenyezi Mungu akubariki. Ee Mungu, naombea kila wote ambao nyota lake ilibebwa na watu wa nje, tangu saa hii nyota hiyo irudie. Nyota za harusi, nyota za kazi, nyota za pesa, nyota ya familia kupendewa. Bwana, hiyo zote ambao walifunga, walibeba, kwa jioni ya leo kirudie kwa jina la Yesu. Amen.